Baada ya mchezo wa siku jana, matokeo ya kikatili sana kwa upande wa Simba Sport Club mbele ya watani wao Yanga basi kuweza kumalizika, ambapo dakika 12 tu ziliweza kuitosha Yanga mpaka sasa hivi kupita barabarani kifua mbele mara baada ya kuweza kumtandika Simba Sport Club bao moja, bao zuri sana kutokea kwake Fiston. Lakini gumzo limekuja, mambo mengi yamezungumzwa, lakini nikukumbushe tu pamoja na hayo yote kuzungumzwa, lakini msemaji ama aliyekuwa msemaji wa Simba Sports Club Bwana Haji Sunday Manara, kama unakumbuka, before jaja Yanga basi alikuwa anawakera sana Yanga, na matokeo kama hayo siku ya jana angeweza kumfanya akakaa kimya, lakini kwa kuwa ameshakuwa upande wa pili na amekuwa yupo kinyume na klabu ya Simba, basi ameweza kuja na madongo ya kutosha kwa upande wa Simba, lakini mashabiki wamesema hawapo tayari kukaa kimya kwa kile ambacho anakifanya Haji Sunday Manara. Kwa posti zake zote ambazo ameweza kuziposti akiiponda Simba mara baada ya kutandikwa na Yanga, basi kuna baadhi ya mashabiki wamemshukia kwa maneno makali kweli kweli. Hawajamwacha salama Haji Sunday Manara. Lakini hiyo haijatosha kumfanya Haji Manara aache kuwasakama na kwa kuposti picha na kuandika caption ambazo zinaumiza kweli kweli, hasa kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Mara baada ya kumalizika kwa mchezo siku jana, Haji Sunday Manara aliweza kuposti full time Simba 0 Yanga 1, and then akaandika alhamdulillah, akaweza kushukuru. Nimeandika we nimefuta, nikaandika na kuandika nimefuta. Okay, nitarudi baadaye kidogo. Yanga home of champions. Hicho ndicho kitu ambacho likiandika na ndio posti ya kwanza mara baada ya mchezo wa Haji Sunday Manara. Lakini Diamond Platnumz, ambapo tunajua ni shabiki wa Simba lakini ni shabiki wa Haji Sunday Manara, yeye aliweza tu kucheka. Diamond Platnumz aliweza tu kucheka. Lakini nikwambie tu watu ambao sio mashabiki wa Yanga waliweza kumtolea maneno makali Haji Sunday Manara ambao ni magumu hata kuweza kuyasoma hapa. Lakini pia wengine wakiweza kumkejeli, kumkebei Haji Sunday Manara. Lakini mwingine anachosema kilichobaki ni kufika kwenye mkutano wa imani, upendo na miujiza. Huyu mwingine anasema kwamba tunasubiri wewe Bugatti, muda wako huu. Wakati wetu ukifika ndipo utakapotujua. Lakini huyu anasema kwamba tunasubiri posti ya pili tujue. Haya, huyu hapa anasema kwamba muda wa kuwakera ndio huu. Lakini kuna comment ambazo nilitamani kuzisoma, lakini kutokana na maadili na sheria haziwezi kusomeka hapa. Unaweza kupitia tu katika posti za Haji Sunday Manara. Haji Manara aliposti posti sio chini ya 4 mpaka siku hiyo ya leo, na aliweza tena kuposti posti nyingine akiwa yupo golini, and then akaandika kwamba matusi, dharau, kashfa na uadui wenu kwangu nilijua Mungu atanilipia soon. Watu wenu wanatumia hadi baadhi wanaojiita wachambuzi kunichafua kila siku mitandaoni, lakini nilijua mwisho wake ni leo. Yes, nilipokwenda goli la kaskazini kuomba siku ile ya wananchi, nilijua furaha ya wanayanga itakuwa kwenye goli hili. Asante wananchi, na mwelewe maadui wangu na wayanga hawatalala, wataendelea kila siku, lakini nao nipo tayari na sasa ndio watajua kwa nini niliitwa Bugatti. Yes, nipo mwenyewe tu katika dunia yangu. Huyo ni Haji Sunday Manara. Lakini aliweza tena kuposti picha ambayo kabla ya mchezo wa Simba na Yanga, Mo Dewji aliweza kuwatembelea wachezaji kambini kule Bunju, alipokuwa akiwapa mawaidha kidogo, and then akaandika hivi Haji Manara: kwa mwonekano unaweza kujua ni kikao cha maana na wapo serious, kumbe uongo mtupu. Nao njia za chupli chupli zote tumezuia, halafu ndio timu imekaa camp siku 100 kama jeshi la mkoloni hilo.
Kwani jeshi la mkoloni hilo siye tuliokaa siku 4 na nyie mlokaa makolo nani zaidi Ndengeles. Huyo ni Haji Sunday Manara. Lakini tena ameweza kuposti picha za siku jana akiwa amevalia kaushi, ule mzuka kitupa hadi jazi kwa wananchi. And then akaandika, vipi huko kwenu kwa makolo kuna maswali? Mwenzenu wakati tunasajili wachezaji nyie mkawa mnaleta midoli na vibwengo. Hicho ndicho kitu ambacho ameweza kuandika Haji Sunday Manara, lakini ukiweza kusoma comment za wadau mbalimbali ameweza kweli kutolewa maneno ya kashfa, lakini pia wengine wakiweza kumsupport kwa kile ambacho ameendelea kukifanya. Huyo ni Haji Sunday Manara, lakini tumeona ile posti ambayo ameweza kuposti picha ambayo Mo Dewji yupo na ametoa kashfa kweli kweli. Yeye anakuambia kwamba kwa muonekano unaweza kujua ni kikao cha maana na wapo serious, kumbe uongo mtupu. Nao njia ya chupli chupli zote tumezuia, halafu ndio timu imekaa kempu siku 100. Kwani jeshi la mkoloni hilo siye tulokaa siku 4 na nyie makolo 8 zaidi Ndengeles. Hicho ndicho kitu ama ndio posti ambayo pia imeweza kuwauma wengi sana. Haji Sunday Manara akiweza kuiandika kwa siku hiyo, ameweza kuendelea kuandika na ameiandika siku hii hapa ya leo, na sidhani kama amekoma, lazima arudi na posti nyingine. Tunajua kabisa Simba akimfunga Yanga ama Yanga akimfunga Simba, utani ambao unaendelea katika mitandao mbalimbali kwa kweli ya kijamii huwa unaumiza upande wa pili ambao wameweza kupoteza mchezo, na haijalishi ulikuwa ni mchezo wa mashindano ya aina gani, lakini wengi sana huwa wanaumizwa na matokeo ya kikatili yanayotokea baina ya Simba pamoja na Yanga. Vipi wewe mdau wa Dream Online TV, umepokea vipi matokeo ama una lipi la kusema kuhusiana na hayo ambayo ameendelea kuyaongelea Haji Sunday Manara katika posti zake akiwakera kweli kweli wadau mbalimbali wa kimichezo hususani wa Simba Sports Club. Kuna wadau mbalimbali kupitia Dream Online TV. Huyu anaitwa Bedom Walupogo, yeye anasema kwamba tatizo kubwa benchi la ufundi lina mtindi, na imani alikuwa akimaanisha mtindo mmoja tu wa kucheza, yaani ya kijinga kiasi ambacho huwezi kubadili mtindo wakiwa uwanjani. Baada ya kufundisha mpira wa kukimiliki kidribu, wakati wachezaji nao wenye uwezo kukimiliki mpira na kuondoka nao, matokeo yake wachezaji wanacheza rafu tu. Ramadhani Kikwembe kupitia Dream Online TV anasema kwamba wanaongea kuhusu Chama hajui mpira, kwani Chama alipokuwepo hatukuwahi kufungwa. Lakini Zubari Juma anasema kwamba kocha piga benchi Mugalu, Kapombe, Shabalala, Mzamiru, wote hao weka benchi tuone wengine. Hao ni wadau mbalimbali wa Dream Online TV ambao wameweza kutoa maoni yao. Ni wengi na sitaweza kuwasoma. Kadri ambavyo nitaendelea kukusogeza story, nitaendelea pia kukupaisha wewe ambaye utaacha maoni yako kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Tu follow katika peji zetu Instagram @DreamOnlineTV, lakini binafsi yangu utanikuta kule kwa Ray_Kavishe. Endelea kutufuatilia, nilikuletea mchongo mzima wa story hii. Naitwa Rehema Hamisi na hii hapa ni Dream Online TV.